Sasa na hizo show na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha, ma festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Burna, mtu kama Wiz Kid, mtu kama Davido sasa hivi yeye anaweza kuwa na show zake binafsi zake, maarena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumlishwa katika mafestival ambapo mtu akifika festival kama hiyo sasa festival sisi tufanye, mtu akiingia anaposta lakini show yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye unaweza ukamuita at least akuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa kina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakalisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kiurahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nitakupa mfano mmoja. Afu wenzetu wana selfish. Kweli. Ile mabebi ile toka sasa hivi part 2 ujue. Ilitoa part 1, wakazimia data ujue. Kama hamna kitu vile. Nikasema hao wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies. Sasa watu wasizani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, si binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza unajua. Unawaza naingia strategy gani, ifanye mpinduko gani, kwa hiyo usifikirie eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi mnatakiwa mtusupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo. Vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumevaa babu kubwa. Na wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa yule msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli bwana. Nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kikweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani. Maana yule bwana anaweza akakomika na comment yoyote tu. Lakini kwa mimi kama bwana Nasib Abdul mkurugenzi wa taasisi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana. All right. Pengine ambayo amewasaini yeye kama leo. Distributor akaanza kutuwekea misingi ya tutoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja. Unasemaje lebo ya Wasafi itoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja? Kuna mimi, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Lava Lava, kuna nani? Kuna wasanii wanatakiwa tutambulishe. Ambapo tunapozungumza muda huu tarehe 3 mimi nilikuwa natakiwa nishatambulisha nyimbo nyingine. Lakini kuna vitu kama vime, sasa mimi sipendi kwenda kulalamika mtandaoni sio nini. Mimi napambana chini chini kama sasa twende kisheria. Kwa tuko tunapambana nao. Tuko tunapambana nao kwa sababu unapotengeneza restriction wasanii wasitoe nyimbo maana yake unataka kuwaua kisana. Si ndio? Sasa kwa bahati nzuri hii ni taasisi ambayo ina wanasheria, ina management, ina timu. Kwa ina maana naona ndugu zangu wengine mtu anapata hasira, watu mpaka wanaandika mtandaoni kama distributor unazingua. Watu wengi wamezuia nyimbo zao kutoka. Distributor anakuwa anafanya mambo ya hovyo sana. Sitaki kumtaja jina lakini wenye akili wanajua. Fanya mambo ya ajabu sana. Wewe sikuzuia watu wasitoe kazi, watu watakiwa watoe kazi. Mtu atoe kazi baada ya siku 21, mtu atoe weke nyimbo itoka baada ya siku 21, watu wataishi vipi? Kwa hiyo sisi kama taasisi tumedili nalo kitaasisi chini kisheria. Na ndio maana zimechelewesha. Ilikuwa natakiwa tangia Agosti ikianza tu. Mimi tarehe 3 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu. No, tarehe 3 natakiwa nitoe nyimbo ya Mbosso. Tarehe 10 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu mimi. Lakini ratiba zimebadilika. Umeona, so album na vitu vingine nadhani schedule iko inapangwa kwa sababu kuna vitu kidogo distributor anavileta have make sense, na sisi tuna deal nao kisheria zaidi ili kuweka sawa release zitoke, kwa sababu tushasema tunatoa ngoma mfululizo, kwa tushakuja na mikwala kama Agosti, ngoma za Kimarekani, unaanza kutia figisu mzee wangu, unataka tuonekane tunaingia uongo. Yeah.